Naitwa Arafa Mshana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Liwiti, Tabata Liwiti. Hapa tulipo tupo maeneo ya kanisa la Moravian ambapo palikuwa na mgogoro wa kufunga njia, lakini pia kuna viwanja vya baadhi ya maofisa wa TAZARA waliokuwa wakifanya kazi TAZARA. Kwa hiyo kesi ilidumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, manispaa imeweza kufungua njia leo kwa kuleta greda na kuondoa zile nondo zilizokuwa zimeziba njia kwa wakazi wa maeneo haya. Niseme tu tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa sababu hapa kazi tu na kazi tunaiona na kazi inafanyika. Huu mgogoro wa njia umekwenda takriban muda wa kama miezi 3, tumekwenda tunarudi, lakini tunamshukuru Mungu kwa leo umeisha kwa sababu njia imefunguliwa. Ila kwa baadhi ya maeneo ya hapo katikati kwenye viwanja kesi iko mahakamani, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kesi ambapo iko mahakamani. Ila kwa sasa tunashukuru Mungu njia imepatikana na watu wanapita.
Hemedi Mfinanga, mmoja wa wadau wa viwanja vya hapa katika hii Tazara Estate, ambayo tuna viwanja vyetu humu ambavyo tulipewa na shirika mwaka 2007, lakini mgogoro huu umedumu kwa muda mrefu kwa sababu ya utata kati ya kanisa ile la Moravian, watumishi hawa na sisi wafanyakazi wa Tazara ambao tuna viwanja humu. Sasa mgogoro ulivyozuka wa wao kuzungusha tena fensi kuzuia na viwanja hivi ambavyo hawana hati navyo, ndio pale walipoharibu njia, wakaharibu na sehemu za kupita wananchi, ukawa hamna uwezekano wananchi kupita, watoto wakipita wa shule wanaanguka, kwa sababu hizi njia kwa ujumla, pamoja na kwamba PIMCOM zimetafutwa, lakini njia hazijafunguliwa rasmi, lakini hii imefunguliwa temporary kwa ajili ya wananchi waendelee kupita wasikose huduma za muhimu, kwa sababu ukiangalia kufuatana na Tazara Estate ilivyo, kuna kanisa moja ambalo limejengwa la Moravian ile liliblock barabara nyingi za mzunguko katika ile tunaita open space, japo walibadilisha wakawa wanaita religious site. Unaona, sasa pale kuna roundabout ambayo inatoa watu wa nani wa bondeni kule, wanazunguka ile roundabout ya kanisa, wanatokea hii barabara sigara wanatoka. Unaona, sasa tumeona tufungue barabara ya muda mfupi, wananchi waendelee kupata huduma wakati tunasubiri serikali kufungua hizi barabara kuu ambazo zimepigwa X na wizara kwa ajili ya kuwa tayari ya kutumika kwa wananchi. Meanwhile, tunamshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kwa kazi hii nzuri ya kuondoa hii fence ambayo ilikuwa inaleta utata. Alafu tumshukuru sana kamishna na yeye kwa ajili ya kutatua tatizo letu la viwanja hapa, na mkuu wa wilaya shukrani zake zimwendee za dhati, kwa sababu kwa kweli alisikiliza mgogoro wetu kwa muda mfupi na akautatua kwa muda mfupi. Naona bwana, na bahati nzuri utekelezaji sasa ndio tunafuatilia, kimoja kinatekelezwa baada ya kingine. Swala la X kule kwa kweli, kwa sababu liko chini ya kamishna na nini, hilo nafikiri lina utaratibu wake, hatuwezi kuliingilia. Lakini la mradi huu msingi umeshafanyiwa kazi leo, umevunjwa, umeondolewa, wananchi wataendelea kutumia hii barabara temporary, na sisi wadau wa viwanja tutapata kibali cha kamishna kwa ajili ya kuendelea kumiliki viwanja vyetu kisheria, ambavyo vimekuwa na mgogoro muda mrefu, tunavutana, tunapelekana polisi, tunapelekana mahakamani, yani imekuwa ni shida tu katika maeneo hayo. Lakini wanajua kabisa wananchi na watu wa Moravian wanajua kabisa kwamba hivi viwanja ni eneo la Tazara na ni Tazara Estate ambayo ilipewa na serikali eneo hili, na wanajua kabisa hivi viwanja ni watu, lakini sasa wanachofanya uporaji. Sasa serikali nafikiri haiwezi kuvumilia wanyonge wa kuonewa, na hilo nimeanza kuliona kwa utekelezaji wa leo ambao umefanyika kuondoa huu msingi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, tuna uhakika kabisa kwamba ni kweli wanyonge sisi tumepata mahali pa kupumulia. Tunamshukuru Waziri Lukuvi vile vile ametia nguvu hapa, tunamshukuru kamishina ametia nguvu hapa, na shukurani zetu za dhati zimwendee kamishina wa wilaya Ilala. Sisi tunachomshukuru zaidi kwa dhati ni kwamba yeye hakuchukua muda mrefu, aliposikiliza tu pale pale akatoa hati na wanyonge, tukaanza kupiga vigelegele. Sasa utekelezaji pamoja na kwamba umesuasua kidogo, lakini tunashukuru vile vile ni utaratibu wa kiofisi ulikuwa unatumika katika kulitekeleza hili, kwa sababu nao wasingeenda tu haraka haraka bila kufuata utaratibu ule mlolongo, ili wasije wakafanya tena makosa. Mimi ni shukuru serikali kwa kweli kwa kazi nzuri, ni mwanzo mzuri, Na tunashukuru leo tulimaliza vizuri la utata wa viwanja vyetu kama alivyoelekeza nani DC kwa maana ya District Commissioner kwamba hivi viwanja wafanyakazi warudishiwe viwanja vyao, kwa sababu hivi viwanja wamepewa na TAZARA kama kina mgongo chao. Kwa hiyo hawaoni kwa nini wanyang'anywe viwanja na watu ambao wana uwezo kipesa. Unaona bwana. Manispaa tunaiomba sana isikilize kilio cha wafanyakazi wanyonge. Sisi ni wanyonge, hatuna uwezo wa kulobulobu. Unasikia bwana? Sisi uwezo wetu ni kufuata utaratibu na sheria inavyozungumza. Nyaraka za TAZARA tunazo na tumezionyesha kwa kamishina na tumezionyesha kwenye vyombo vyote vinavyohusika mpaka kwa DC nyaraka zetu wanazo, na imebainika kabisa kwamba huu ni uonevu. Kwa hiyo mimi nishukuru tu serikali kwamba kwa kweli inaonyesha jinsi inavyotetea wanyonge.